Jamaa kwenye game ya Singeli kila mtu anaufahamu. Kuna namna ambavyo waliipa thamani Singeli ikaweza kufika hapa. Hii media kwa ujumla, kuna namna ambavyo walifanya kuona nafasi ama fursa iliyopatikana kwenye mziki wa Uswahilini. Mzee vipi?
Kama kawaida mwanangu, niambie.
Kwanza una feel aje miaka 10 bado uko hapa na umefanya vitu vikubwa, umeacha alama kubwa?
Bana, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka au vipi bwana, na kila ambacho kinatokea EFM, kwa sababu ndiyo kampuni ambayo imenikuza. Kabla ya EFM mimi sikuwahi kufanya kazi kwenye media house yoyote. EFM imeanza, nilienda EFM nikiwa sina kitu, sina lolote. Walinipokea, waliniamini, wakanipa nafasi mpaka leo EFM ni kubwa na mimi mwenyewe pia ni mkubwa kupitia EFM. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Yeah.
Wakati mchakato mnauanza kuanzisha kipindi cha Singeli, kufanya vile ambavyo mmekuwa mkifanya studio siku zote wewe na Fido, mmeshawahi kuwa disappointed kwa namna yote? Kuna watu ambao waliwaambia bwana hauwezi kufika pale na leo uko hapa.
Mara nyingi tu disappointment kubwa ambayo ilikuwa inatokea ni kuambiwa ni wauni. Yaani kama mnafanya kipindi cha kiuni na nini, mara kadhaa tushae kutaka hata kupoteza nafasi yetu ya kazi, yani kipindi kifutwe kwa sababu kinaonekana kama ni kipindi cha kiuni na vitu kama hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudio yake, unaona? Yes, tukapambana. Finally leo hii unapozungumzia mziki wa Singeli, hata usiponitaja automatically tu kichwani kwako unajua kuna mtu anaitwa Samio, kuna mtu anaitwa Fido, kuna radio inaitwa EFM. Kwa hiyo mi binafsi yote yalopita yanabakia kuwa kama historia, lakini kikubwa ambacho nakifurahia na naendelea kumshukuru Mungu kwa baraka zake ni mafanikio ya mziki wa Singeli kiukweli. Yani inatufariji sana sana sana. Katika miaka 10 ya EFM na ilipo Singeli, yeah, I say
Mi nataka kujua kitu Samio. Kumekuwa na mitazamo tofauti sana kuhusiana na hawa wasanii wa Singeli, na wewe umekuwa ukifanya nao kazi kwa ukaribu zaidi, umekuwa pia ukipiga nao story, umekuwa ukiwasoma. Kuna namna ambavyo muonekano wao, kuna namna ambavyo maisha yao ndio huko ambako hizo comment zinatokea za kiuni. Unadhani pengine ni kipi kipo hasa kimejificha nyuma ya mziki wa Singeli kwenye swala zima la hizo comment za watu kuonekana hivi vitu ni vya kihuni, licha ya kwamba watu wamewekeza, wanafanya vitu vikubwa, wanapiga pesa, wanaendesha maisha yao na maisha yanaendelea? Kwako wewe una kitu gani cha kumwambia yule ambaye alikuwa na negativity ama mtazamo tofauti wa kuiangalia Singeli katika engo hiyo?
ni makosa kuujaji mziki kwa muonekano wa watu fulani. Inawezekana mimi Samio nina tabia mbaya, lakini sio kile ambacho mimi nakifanya ni kibaya. Unaelewa vizuri? Mimi naweza nikawa na tabia mbaya, ni tabia yangu. Lakini mimi kuwa na tabia mbaya sio kwamba ndo Singeli ni mziki mbaya. Watu waweze kutofautisha. Muonekano wa msanii anaimba Singeli haumaanishi kwamba muziki anaoimba ndo mbaya, labda yeye ndo mbaya. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kwamba tu support sound. Kama kuna wasanii ambao wana muonekano ambao unatishia amani au wana tabia mbaya, basi waimbe wenye tabia nzuri. Mimi leo nitafurahi nikimwona Jux anaimba Singeli, the way alivyo anapendeza na muonekano mzuri, anaimba Singeli. Nikimwona Diamond, Alikiba wanafanya hivyo, kwangu mimi itanifurahisha kwa sababu automatic wao watauendorse mziki kuonekana kumbe mziki sio wa kiuni, ila wanaofanya mziki baadhi yao ndio wauni. Ukimwangalia mtu kama Dulla Makabila, si unamuona ni mshikaji fulani ambaye ana muonekano mzuri, anapata hela, anafanya mambo yake, unaona, na anaimba Singeli. Kwa hiyo sound sio ya kiuni, ila labda kuna baadhi ya wanaofanya mziki wa Singeli ndio wauni. Kwa hiyo lazima tujue kutofautisha hivyo vitu.
Pengine chochote cha kushauri sasa, kwa sababu umekuwepo kwenye mapinduzi ya Singeli katika namna kubwa, cha kushauri ambacho wewe ulikiona kwamba hichi pengine ndio hicho ambacho kinawafanya watu waone labda wasanii wa Singeli wako katika engo hii, wewe kwa mtazamo wako?
Hapo bro, kuna vita za kibiashara. Unajua kuna watu bado wana mawazo ya kusema kwamba Singeli ni mziki wa EFM. EFM haina mziki. Singeli sio mziki wa EFM. Singeli ni mziki wa Tanzania. Ila EFM ndo tumeusupport, umekuwa hapa ulipo. Kwa hiyo sisi kutoa support kwa muziki wa Singeli ili vijana wengine wapate ajira haina maana kwamba Singeli ni mziki wetu. Singeli ni mziki wa Tanzania. Radio yoyote ambayo inafanya entertainment wa support muziki. Nimeona Alikiba na radio Clown FM waanzishe vipindi vya Singeli, unanielewa vizuri? Diamond na radio Wasafi waanzishe vipindi vya Singeli, Clouds waanzishe vipindi vya Singeli. Singeli ni mziki wa Tanzania. Tukidisturb sisi nje watatuelewa. Leo unavyoona Chris Brown anawaposti misomisondo kutokea Tanzania, maana yake kuna kitu kwenye huu mziki. Sasa tukikipush kwa pamoja, automatically watu wote duniani watajua Tanzania wana sound inaitwa Singeli. Unaelewa vizuri? Yeah. Kwa hiyo tuache zile perception kwamba mziki wa radio fulani, of course ushindani upo, lakini tusupport mziki wa nyumbani. Kama nilivyosema mwanzoni, tuendelee kusupport wasanii. Tusiangalie hit song.
Kaiti Misso Misondo, kila mtu Misso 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 Misso. Kaiti nani sini? Tutengeneze, tutoe wasanii chini, tuwalete juu, mziki ukue. Yeah.
Na hili swala la Misso Misondo lilikuwa lina trend sana, ikaonyesha kama pengine nafasi ambayo anapewa Misso Misondo hastahili. We ulikuwa unaionaje? Nilikuwa naona pia kuna baadhi ya washikaji walikuwa wanajaribu kutetea kwa sababu baada ya Misso Misondo kufungua njia kuna wengine pia walikuja. Mimi nimefanya survey kule Mtwara, wapo ma DJ aina wanaofanya sound kama hii ya Misso Misondo pengine.
Watu wanatakiwa kuwa waelewa, Mungu anagawa, kila mtu anampa riziki yake. Sio, unaelewa vizuri. Mimi naweza nikawa mtangazaji, lakini kuna mtangazaji akanizidi hela, akanizidi umaarufu, na mimi ni mtangazaji. Tena huenda hata tunafanya kipindi kimoja. Sio, unaelewa? Mambo ya Misso Misondo kushine ni wakati wake Mwenyezi Mungu kampa. Yaani hakuna namna unaweza kufanya. Misso Misondo amepost clip zake Instagram, kila mtu amemsupport wakati hawamjui. Si tumeendeleza pale ambapo alipoanzia, si ndio? Yeah. Kwa hiyo watu waache jiras. Kama Misso alikuwa Mtwara ameonekana yeye, tafuta style yako nyingine ambayo iko tofauti, utaonekana, utakuja. Si tumemtoa Kinata Lindi, tumemleta Dar, anafanya poa. Tumemtoa Misso Misondo Mtwara, amekuja Dar, anafanya poa, na tutaendelea kufanya hivyo. Hakuna mtu ambaye ataona kuna DJ mkali tofauti na Misso Misondo anafanya poa Mtwara, tusimchukue eti kwa sababu kuna Misso Misondo mjini. Sisi ni watu ambao tumesupport muziki wa Singeli. Tungekuwa tuna hiyo perception leo hii, labda kama ulivyosema, wangekuwa kina Sholo tu. Leo hii usingeona kina Msizo, usingeona kina Kinata, usingeona kina Seneta, unaona bwana, usingemuona Dulla Makabila, wangekuwa kina Msaga Sumu. Kwa hiyo muziki ule ukue, ni lazima kuwe na watu wengi. Sisi tukiona kuna watu wengi wana trend ndio tuna support.
Eh bwana, haina noma Samio, mimi nakupongeza kwanza kwa kukaza kwenye game au vipi bwana?
Yeah.
Endelea kufanya kitu poa, mtaa unakutegemea, vijana wanakutegemea, kuna namna umeweka alama kwenye maisha ya watu. Shout out kwako mzee.
Nashukuru my brother.
Eh bwana, huyo Samia Love, mmoja wa wadau wakubwa kabisa ambao wamefanya vizuri sana kwenye kuikuza hii sanaa kupitia mziki wa Singeli na miziki mingine. Au vipi bwana? Stay na sisi Lokoma TV kwa ajili ya kupata mengi mazuri yaliyojificha chini huko, sisi tunaleta hapa kwako kwenye TV yako.